Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamtetea huyu binti ambaye ni Lily, ambaye kiukweli sasa hivi ni ana trend kweli kweli. Watu wengi wameweza kumpost akina Juma Lokole, wakina nani, kwa sababu watu wanasema wameziona video ambazo Mange Kimambi anadai ako nazo za Aslay zile za ngono. Na watu wanasema huyu binti ndo yuko na Aslay, lakini wengi wanamtetea na kusema hapana jamani, huyu binti wanamfananisha na yule wa kwa hiyo maana yake inavyoonekana yule wa kwa Aslay ni anafanana na huyu mwanadada. Kwa hiyo na huyu mwanadada pia yeye ameenda viral kwa sababu ni star, ni maarufu, anajulikana kwa video zake ambazo waga anazifanya, content zake za sex education, elimu ya mapenzi, au sio? Kwa hiyo watu wanasema amefanya kule ni kama ameenda kuonesha kwa vitendo kile kitu ambacho waga anakifundisha kwenye akaunti zake za Instagram na mitandao mingine. Kwa sasa watu wanasema huyu mdada tunamfahamu, ni mdada ambaye anajitambua, hawezi kufanya hivyo vitu. Sema watu ndo hivyo wamemfananisha na nini. Unajua zile, kuna watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba huyu mdada ni mdogo alafu ana akili. Ni kama vile Abby Chams, jinsi ambavyo alivyo, kwamba ni anajitambua, hata kama watu wanasema kwamba hata kama akawa ni yeye kweli asifa, labda watu kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba wamemfananisha, lakini wanasema kwamba wengine wakasema kwamba hata kama ni yeye kweli tunavyomjua hawezi kujirekodi, na hata kama alijirekodi basi kuvuja haijavuja kwa makusudi, bali imevuja kwa bahati mbaya. So watu wanasema kwamba kwani hata Aslay pia si ana akili, na watu siaga wanamwaminia kwamba ni mtu ambaye anajitambua, hanaga maskendo machafu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana hiyo video kuvuja pia imevuja kwa bahati mbaya. Sasa lengo la kurekodi lilikuwa ni nini? Unajua zile, alafu watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba walikuwa wanajirekodi kama ma professional kabisa. Wanaweka hivi kamera, wana set hivi angle, wanaifanya nini, weka kamera vizuri na nini, kama tu ambavyo Mange Kimambi pia aliweza kusema kuwa jinsi ambavyo wamejirekodi mle ndani, hakuna mtu ambaye alikuwa anarekodiwa hajui, wote wanajua kwamba hapa kuna simu, weka hivi kamera, wana set yote, wanaifanyaje wote. Kwa hiyo hivyo so ndio hivyo, watu ni kama utata fulani umeweza kuibuka. Watu wanamtetea wanasema sio kweli, huyo mdada bwana hawezi kufanya hayo mambo, huyo mdada anajitambua, mdada anajielewa, hawezi kufanya hivyo vitu. Lakini kuna wengine wanasema hapana, yule ambaye wewe unamwaminia kumbe ndo hivyo, ana akili za kijingajinga. Yakaja akasema katoto kadogo floor ya 2, anasema kwamba akini marinda ndo hamna tena, sijui aliambiwa atapewa nini jamani. Yakaja akasema pia kwamba huyu anafikisha miaka 31 dia ni mkubwa, kwa sababu kwamba kwanza anaonekana bado hajakutana na heka heka za kumpa ukungwi, kwamba za kumpa ukungwi vitoto vya siku hizi bwana, sura nzito. Anasema kwamba ana maana gani huyo? Yakaja akasema mimi najionaga najua sex I say, huyu kanishinda sio kwa mauno yale. Yakaja akasema pia kwamba nitumie na mimi jamani niione. Kasa kwamba mimi na wewe sawa sawa mai wangu. Anasema kwamba kumbe ndio maana anatoa yote. Anasema kumbe anajifanyaga anajua elimu ya mapenzi, naogopa mimi. Yakaja akasema kwani ndio yupo kwenye ile connection ya Baba Mo na Baba Moza. Yakaja akasema pigia mstari na uweke tiki. Yakaja akasema kwamba hata utoe na pua kuachwa ni pale pale. Yakaja sasa kwanza naiomba niione vizuri, alafu ndo nijue na mshauri nini. Hasa pia kwamba alafu huyu sio wa 2000 huyo. Huyu ni 1990 na kitu huko. Kwa sababu kwamba mwenye ajaona hiyo video yake akiwa na Aslay njoo na 2000, anasema kwamba nina njaa sijara toka jana. Yakaja sasa pia kwamba huyu tumpe chuma cha chuma. Yakaja sasa pia kwamba kwa nini sasa? Kwa sababu wanapendezana. Yakaja sasa kwamba ndugu yetu Lily mwaka huu anafikisha miaka 30. Wengi wanasema amezaliwa mwaka 2000 ila sio kweli. Supplements za ngozi zipo ila uendelee kuonekana mrembo licha umri kusonga. Okay, matangazo hayo. Kwa sababu kwamba mie nikiona posti inaongelea ngono, mambo ambayo sielewi kabisa, huwaga napita shwa shwi. Yani hata hawamoti.
Hata hawa motivation wa ngono ndio hawanipati kabisa. Anasema kwamba nyangau bora waseme nitapata wapi pesa kesho. Yakaja akasema pia kwamba we mgonjwa wa hisia, ila hii ni mbaya sana, familia lazima wakuwekee kikao, yani wadogo wote wajue dada ana mara gani huyo. Kwa sababu kwamba jamani, hizi content mwenzenu anapiga hela, endeleeni kupaniki. Akaja akasema pia kwamba soon watu watakazagamua wakarekodi tupate connection, kama kanachongea ndo kanachokifanya. Yakaja akasema sasa connection itoke mara ngapi wakati yeye yuko na Aslay katoa Tigo. Kwa sababu kwamba una uhakika ni yeye unaongea au unaongea kufurahisha umati. Anasema kwamba huyu binti yeye katrendi na content zake. Anasema na Aslay pia katrendi kivyake. Wabongo jamani, mshaunganisha doti na kuwaweka pamoja. Naona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Watu wapo ambao wanaamini huyu binti bwana sio yeye kwenye zile video lakini wamemfananisha tu, na ukizingatia pia waga anaongelea kuhusiana nayo mambo ya mangonongono kwa hiyo watu wanaona okay, ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye, so unaona anaongelea hivi video sijui nini, kwa hivyo yani naona bwana. Kwa hiyo ni kama vile mtu ulikuwa unakimbizwa na mwizi, alikuwa anakimbizwa mwizi, alafu akatokea mtu mwingine mbele anakimbia. Kwa hiyo yule mwizi akajichenga tu kidogo, manake yule mtu ambaye ametokea kwa pale mbele ndio ambaye anaanza kukimbizwa. Ndicho kilichotokea. Aslay ametrend na video zake za ngono, watu wakaenda wakamfananisha yule mdada, wakaja akaona okay, huyu binti bwana aga anaongelea mambo ya ngono, so inawezekana ndio yuko kwa Aslay anafanya mambo kwa vitendo, unajua zile. Kwa hiyo subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.